Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na imani ya kwamba uko salama, nayo neema ya Kristo Yesu iko nawe popote pale ulipo. Leo nimekujia na somo litakalosema ya kwamba tutengeneze njia za Bwana ili aweze kupita ndani yetu. Kasome kitabu cha Mathayo sura yake ya 3 mstari wa 1 hadi 3. Biblia inasema, siku zile aliondoka Yohane Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyu ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye toka nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Biblia inasema alitokea mtu kutoka juu. Huyu jina lake aliitwa Yohane. Yeye alipewa kazi ya kutengeneza njia ya Bwana. Alipewa kazi ya kusafisha mapito ya Yesu Kristo. Wakati Yohane huyu hapa anapokuja, alikuwa akihubiri katika nyika, akiwaambia watu ya kwamba watengeneze njia ya Bwana, wayanyooshe mapito yake. Sasa ikatokea mahali Yohane yule akawa na namna na hali ya kuwaambia watu ili waweze kusafisha njia. Tujue fika kwamba Yohane ni mtu ambaye alitoka mbinguni na alikuwa na nia moja. Alitumwa kabla ya Yesu ili amsafishie Yesu mapito. Wakati Yohane huyu anaanza kuhubiri, alienda straight katika nyika, maana kule kulikuwa na watu ambao walikuwa wakitenda yaliyo kinyume na Mungu. Sasa Yohane akaanza kuhubiri, akawaambia watu kwamba watengeneze njia ya Bwana. Ninataka nikwambie leo na wewe, hakikisha umetengeneza njia zako, hakikisha umetengeneza matendo yako, maana watu wengi tumeishia tu kuingia kwenye huduma, lakini matengenezo hayapo. Mungu anatutaka leo, haijalishi sisi tunaitwa kina nani leo, Mungu anataka tutengeneze njia za Bwana ili aweze kupita ndani yetu. Soma kitabu cha Yohane, kitabu cha Mathayo huyu sura yake ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuna injili nyingine yoyote ambayo itakaye kufanya wewe uweze kukaa vizuri na Mungu kuanzia duniani hapa hadi kufa kwako bila matengenezo. Mungu anachokutaka ni uweze kutengeneza. Tengeneza maisha yako. Wakati ulipoishi katika anasa umetosha. Wakati ulipoishi katika dhambi umetosha. Leo sauti hii inakujia ili uweze kutengeneza. Leo nimesimama katika nyika, katika pori, kwa mfano wa Yohane alivyoweza kusimama, ili niweze kuambia watu popote mnaponisikiliza tuweze kutubu, maana Mungu anakaribia kulichukua kanisa lake. Maana Mungu anakaribia kuchukua watu waliokubali kutengenezeka. Sasa wewe leo na mizigo yote unayoshikamana nayo itakupeleka wapi? Mungu anakutaka uweze kutengeneza. Mungu anakutaka uyasafishe maisha yako. Mungu anataka usisafishe njia zako kwa njia na namna yoyote ile ambayo unaokwenda kuiendea kinyume naye. Mungu anakutaka uweze kutengeneza. Ndio maana Yohane alijua kwamba Yesu anakaribia kuja. Ndio maana Yohane alianza kuambia watu watengeneze. Lakini najua fika kwamba wako watu ambao walimdharau, wako watu ambao walimdhihaki na kumtukana, kama jinsi na sisi wengine leo tunavyotukanwa. Lakini nataka nikwambie, tukana vyovyote ujuavyo. Tunajua kwamba mbingu ni ya watakatifu. Mbingu inaenda watu ambao walikubali kutengeneza na kuacha njia zao mbaya. Mbingu ni zile ambazo, mbingu ni za watu ambao walikubali njia ya Bwana ipasuliwe ndani yao. Sauti ya Yohane ililia kutoka katika nyika, na Biblia inasema watu wengi wakamjia wakabatizwa naye. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kubali leo hii Yesu aingie katika maisha yako. Kubali leo hii sauti iweze kukuondoa katika dhambi yoyote inayoweza kukufunga. Mungu aweze kukufungua. Sauti haiji bure katika maisha yako na hujaisikiliza kwa bahati mbaya. Mungu ana malengo uweze kusafisha, ili Bwana apite ndani yako, ili Bwana apenyeze katika nafsi yako, ili Bwana apenyeze katika maisha yako. Kuna maisha baada ya haya, kuna hukumu baada ya maisha haya, na matendo yote unayozidi kuyatenda unajua fika kwamba yatakusaidiaje mpendwa. Nataka nikwambie Mungu ni mwema sana. Vitabu vyote ambavyo vimelenga Injili vinalenga mtu aweze kutengeneza. Ukisoma kitabu cha Ezekieli sura yake ya 11 mstari wa 33 utakuta Biblia inasema kwamba Mungu hakufurahi kufa kwake mtu mbaya, bali anataka mtu yule agairi njia yake mbaya ili mtu yule aweze kwenda kutubu. Bwana asifiwe sana. Utakwenda kusoma kitabu hicho cha Ezekieli Sura yake ya 33 mstari wa 11. Utakwenda kusoma hapo. Biblia inasema mtu aweze kutubu, mtu aweze kuacha njia zake mbaya. Na mbingu sio ya wachafu, mbingu ni ya watakatifu. Ndiyo maana ulimuona Yohane alivyokuja kuanza injili ya Yesu Kristo, alianza kuambia watu watubu. Lakini leo watu tunaambiana kwamba Yesu ashamalizaga dhambi. Lakini je, dhambi haziendelei? Eti Yesu ashapiganaga vita, lakini je, watu hatuendelei kuasi? Bwana asifiwe sana. Watu leo tunaendelea kula matunda, watu leo tunaendelea kutenda yaliyo kinyume na Mungu. Kwa nini injili ya dhambi isihubiriwe? Hapana, ni watu ambao wanaogopa watu wengine, na Mungu anataka injili yake iweze kumuondoa mtu aliyekuwa katika mauti ili aingie katika uzima. Nataka nikwambie kwamba sauti hii hujasikia bure. Mungu akusaidie sana uweze kuondokana na namna na hali yoyote ambayo inayoweza kukusumbua. Mungu aweze kukuondoa katika dhambi inayozidi kukufunga ili uende ukaurithi huo uzima wa milele. Sina mengi. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani. Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Mungu akusaidie sana. Amen.